Mimi namuita mgeni mwenyeji.
Mbona kama sasa watu wanaunganisha doti sasa na pale pale inakuja jibu.
Kazi ya kuunganisha joti sio kazi yangu. Mimi jukumu langu ni kuambia wanayanga ambao tunataka kwenda kushuhudia utambulisho huu, tusafiri kwa wingi tuelekee Zanzibar kwenda kwenye burudani hii siku ya tarehe 31 inshallah.
Mgeni Ali Shabani Kamwe, hebu tuambie maandalizi ya kikosi cha klabu ya Yanga kuelekea michuano ya Mapinduzi Cup.
Maandalizi yanakwenda vizuri baada ya pumziko ya sikukuu. Leo kikosi kinarudi kwenye kempu yetu pale Avic Town. Tutafanya mazoezi ya hizi siku mbili na tarehe 30 tutaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabla ya kucheza mchezo wetu wa ufunguzi tarehe 31.
Na michuano hii ya Mapinduzi nyinyi kama Da Young Africa mnaichukulia kwa ukubwa gani? Manake inaonekanika moto wa Yanga sio wa kitoto.
Kwanza sisi sio Da Young Africa, sisi ni Young Africans. Tumeacha zamani sana kutumia neno Da Young Africans. Sisi ni Young Africans au ukipenda unaweza kusema Yanga. Malengo ambayo tuko nayo kwenye Kombe la Mapinduzi mwaka huu ni kuhakikisha tunakwenda kuchukua ubingwa wa hili taji. Hakuna target nyingine, hakuna excuse nyingine, na ndio maana wachezaji wote ambao wamesalia kwenye kempu yetu, ambao hawajaitwa timu za taifa, ambao sio majeruhi, ambao hawana tatizo lolote lile, tunaondoka nao kwenda Zanzibar kwa ajili ya hii michuano.
Kwa hiyo nyinyi kila kombe safari hii litakuwa ni haki yenu kwa mipango na matarajio yenu nyinyi kama wananchi.
Inshallah ndio kitu tunachokiomba hicho, tufanye vizuri kwenye michuano ya Mapinduzi, na unafahamu tutakuwa tuna ligi mpaka mwezi wa pili. Kwa nataka tupambane tuhakikishe hii Januari wananchi wanapata furaha kubwa kweli kweli.
Kikosi cha Yanga ni cha moto kweli kweli na inatajwa watu tena wengine wakaungana na timu hii. Sasa unawaambiaje mashabiki wa Yanga kuhusu hizi tetesi za mchezaji wao Simon Happy God Msuva
Simon Msuva sio mchezaji wetu, ni mchezaji alikuwa anacheza timu nyingine, kwa hiyo usimuhusianishe na klabu yetu, ni mchezaji tu wa zamani kama walivyokuwa wachezaji wengine wa Yanga. Tetesi zote za kipindi cha usajili tutakwenda kutoa taarifa zake wakati sahihi utapofika, ila kwa sasa hivi jambo tumewaambia wananchi, siku ya ufunguzi wa mchezo wetu pale Zanzibar tarehe 31 tutakwenda kumtambulisha mchezaji mwingine mpya ambaye tumeongeza kwenye dirisha dogo inshallah.
ambaye atakuwa ni raia wa kigeni?
Hayo yote yatakwenda kujibiwa tarehe 31 inshallah.
Na huyo tumtegemee ni kwenye position gani Kamwe?
Yote pia atakwenda kujibiwa siku hiyo ndugu yangu.
Kweli kama surprise kwetu na kwa mashabiki wa Yanga.
Yes, ni surprise kwa sababu bado hamjafahamu, lakini mkimuona nyie wote mnamjua. Mimi namuita mgeni mwenyeji.
Mbona kama sasa watu wanaunganisha doti sasa na pale pale inakuja jibu.
Kazi ya kuunganisha joti sio kazi yangu. Mimi jukumu langu ni kuambia wanayanga ambao tunataka kwenda kushuhudia utambulisho huu, tusafiri kwa wingi tuelekee Zanzibar kwenda kwenye burudani hii siku ya tarehe 31 inshallah.
Mgeni mwenyeji, jibu la haraka haraka machoni na masikio mwa watu ni Simon Happy God Msuva.
Hilo sasa umesema wewe shehe, mbona wageni wenyeji wapo wengi?
Kama unaambiaje mashabiki wa Yanga?
Twende kwa wingi kwenye michuano hii ya Mapinduzi, tuhakikishe tunakwenda kuiteka Zanzibar na tunasherehekea pia utambulisho wa mchezaji wetu mpya pale.
Maana nyinyi Zanzibar ni kama nyumbani.
Kabisa kabisa, sisi Zanzibar ni sehemu ambayo kuna asili ya klabu yetu pale, kwa hiyo lazima twende tukasherehekee vizuri siku hii.
Ni kushukuru sana Ali Shaban Kamwe.
Shukrani sana.